Kiasi hicho kikubwa cha dawa za kulevya ambacho hakijawahi kutokea na hakijawahi kukamatwa katika historia ya Tanzania. Aidha, dawa hizi tulizokamata zilikuwa zinafungashwa kwenye vifungashio vya bidhaa zenye chapa mbalimbali za kahawa na majani ya chai. Mbinu hii inatumika kwa lengo la kurahisisha usafirishaji wake na kukwepa kubainika. Kwamba hizi dawa tulizozikamata walikuwa wameziweka kwenye vifungashio mithili ya kahawa, pakti za kahawa na nyingine kwenye pakti za majani ya chai, ili wanaposafirisha ukiona unadhani labda ni majani ya chai au ni kahawa, kumbe ni dawa za kulevya ambazo zimefungwa ndani yake. Kwa hiyo hii mbinu tuliweza kuibaini na ndio maana umeona tumefanikiwa kukamata kiasi kikubwa cha dawa za kulevya ambazo tayari zilikuwa zimeingizwa nchini na zilikuwa tayari walitaka waanze sasa kuzisambaza, lakini bahati nzuri tukaweza kufanikiwa kuzikamata kabla hawajaanza kuzisambaza. Ukiacha dawa za heroin inayotengenezwa kwa mchanganyiko wa kemikali kutoka kwenye mmea wa afium, yani opium poppy, inayolimwa katika nchi za Asia na baadhi kutoka Amerika. Dawa aina ya methamphetamine ni dawa mpya ya kulevya iliyopo katika kundi la vichangamshi sawa na kokeni. Dawa hii huwa kwenye mfumo wa vidonge, unga, chembechembe mithili ya chumvi angavu yenye rangi mbalimbali ambayo huzalishwa kwenye maabara bubu kwa kuchanganya aina mbalimbali za kemikali bashirifu. Dawa hii ni hatari sana kwa afya ya mtumiaji. Madhara yake ni makubwa.